Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Familia moja kutoka kijiji cha Nzuri, eneo bunge la Mumoni, kaunti ya Kitui, inadai haki na kutaka serikali kuisaidia kuweza kupata mwili wa binti yao ambao ulizuiliwa kwa mwezi mmoja na jamaa ambaye anadaiwa kuwa mume wa marehemu kwa miaka 7 iliyopita. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Jamaa za familia wanadai kuwa binti yao mwenye umri wa miaka 30 alichukuliwa na shangaziye miaka 7 iliyopita ili kujiunga na chuo kimoja katika kaunti ya Busia kabla ya kunyemelewa na mwanamume mmoja aliyemuoa na kuishi naye kama mkewe na wakajaliwa na mtoto mmoja.
Huyo nyanya akasema ni sawa, wewe endelea na kuishi na mjukuu wangu, mimi sina mambo ingine.
Miaka 7 ilipoisha alinitia Kawira akiwa maiti.
Wanasema kuwa mwanamume huyo hana haki yoyote ya kumzika binti yao, kwani hakufanya juhudi zozote za kujitambulisha kwa familia hiyo wala kutoa mahari kulingana na mila na desturi za jamii ya Wakamba.
Kama haujaenda kuongea na baba ya msichana, wewe ni kama mwizi.
Nilitoa mahari ilikuwa 2016.
Wanadai kufahamishwa kuhusu kifo cha binti yao na jamaa mmoja wa familia, na walipowasili ili kuchukua mwili kutoka chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Busia, walipata mwanamume huyo amezuia kupitia kwa amri ya mahakama.
Wanashuku msichana yao aliuawa. Tukawaambia kama mnashuku hiyo, tuko huru, twendeni postmortem ifanywe. Tulienda postmortem ikafanywa, tukapashwa stakabadhi kwamba ugonjwa fulani ndio hii ambaye iliua huyu mwanadada.
Kwa sasa familia hiyo inataka serikali kuingilia kati ili waweze kupata mwili wa msichana wao. Hata hivyo, anadaiwa kuwa mumewe marehemu amesema kuwa alilipa mahari kupitia kwa nyanyake marehemu na kusema kuwa anaenda mahakamani kudai apewe mwili wa mkewe kupumzisha. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Kwamba suluhu itapatikana. Tukiendelea, gavana wa kaunti ya Garissa yuko huru tena baada ya mahakama ya Milimani kumwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 3.25. Korane ambaye alizuiliwa Jumatatu na tume ya kupambana na ufisadi.